Mambo, heri ya mwaka mpya. Mwaka ndo kwanza tumeuanza mwaka 2024, kuna mambo mengi. Sasa mimi ningependa kuzungumza of course na wadau wangu ambao ni waandishi wa habari. Kikubwa ambacho ningependa tuanze mwaka huu 2024 ni kuhakikisha unajitangaza. Simaanishi kwamba usimame useme, "Hey, mimi naitwa Leah Mushi, nioneni niko hapa." Hapana. Lakini lengo langu ni kuhakikisha kwamba watu wakiingia mtandaoni wakujue kwamba mimi ni Salome Kitomari, ni mwandishi wa habari nguli, nimeshinda tuzo hizi na hizi na hizi, ninafanya hiki na hiki na hiki kwenye jamii. Nimetolea tu mfano wa mtu mmoja ambaye na appreciate kazi zake, lakini hata wewe ambaye upo kwenye redio, let's say iko mashinani, mkoani huko, mkoa wowote, Naliendele huko kwa mfano, huko Ludewa, huko Marangu, huko Tanzania, Ukonga, Dar es Salaam, upo Kenya, upo Uganda, kokote, lakini ungependa kazi yako ijulikane kwa watu. Kwa nini nasema hivyo? Sio tu kwa sababu watu wakujue kwamba ni uwe maarufu. Lengo langu si hivyo, la hasha. Lengo langu ni kwamba watu wafahamu wewe unafanya nini, kwa sababu mwandishi wa habari ni mtu muhimu sana katika jamii. Na kwenye kuanza kufanya hivyo, jambo la kwanza tu ambalo mimi napenda kukushauri uanze nalo ni kuhakikisha unatengeneza profile yako. Hii ni sehemu ndogo sana ambayo watu wengi sana wanakosea. Unakuta mtu anafanya kazi nzuri, mtu anajulikana sana, lakini ukienda kumwangalia kwenye profile yake haimpi uwanda mpana wa kumfanya hata wale watu ambao watasearch jina lake. Kwa mfano, unaweza kawa umeandika habari kwenye gazeti au umetangaza kwenye redio au televisheni, mtu akaona tu jina lako, kwa hiyo akagoogle. Siku hizi watu wana Google tu kuangalia. Kwa hiyo kama umeandika maelezo yako mazuri kwenye profile za social media zako, ni rahisi kuja pale juu na kujulikana, kwa sababu watu ndo wanavyofanya siku hizi kumtafuta mtu, kwamba kabla hajaongea na wewe anakusearch huko. Na nimekuwa nikihimiza sana mwaka jana wakati nazungumza na wenzangu waandishi wa habari. Kwa hiyo nini cha kufanya? Jambo la kwanza, kuna mitandao mbalimbali ambayo tunaitumia, lakini labda mimi nitolee mfano tu mitandao miwili, LinkedIn na Twitter. Unaweza ukatumia TikTok, unaweza ukatumia Instagram, unaweza ukatumia Facebook. Simaanishi tu hiyo miwili. Nimeamua tu kutolea mifano hiyo miwili. Kwa hiyo ukienda kule, hakikisha profile yako, jambo la kwanza, picha yako. Piga picha vizuri. Kama huwezi kujipiga mwenyewe na simu yako picha vizuri, nenda kwa professional photographer. Na uzuri wa vyombo vya habari tunawapiga picha. Unaweza kumwomba colleague wako ambaye ni mpiga picha, naomba nipige picha nzuri ya profile kwa ajili ya kuweka kule. Wanajua profile photo zinakuwa tofauti na picha nyingine za kawaida. Kwa hiyo unakuwa na picha mbalimbali. Hakikisha una profile photo nzuri, professional. Kwa sababu hata siku ukialikwa kwenye kuzungumza, waga cha kwanza wanakuambia tutumie biography yako, lakini pia tutumie na picha yako, profile photo yako, ili tuweke pale. Ili kwa mfano labda kama wana print maelezo, wanaweka pale kuelezea kwamba Leah Mushi ni huyu, ni mtu fulani. Kwa hiyo hakikisha hiyo, hakikisha vile vile unaeleza, unaweza si lazima, mwingine hataki kusema labda mimi nafanya kazi kwenye, labda mimi nafanya kazi TBC au mimi nafanya kazi Mwananchi. Mwingine hapendi kuandika hivyo, lakini uandike tu mwandishi wa habari, labda ni multimedia kama unafanya za video na kuandika, lakini kama unafanya tu za redio, useme mimi mwandishi wa habari za redio, au mimi mwandishi wa habari wa televisheni, au mimi mwandishi wa habari wa gazeti mwenye uzoefu labda wa zaidi ya miaka 20, zaidi ya miaka 10, zaidi ya miaka 3, au fresh from school. Usione aibu, andika fresh from school, sababu kuna wengine pia wanapenda kuajiri watu ambao ni fresh from school, au wanapenda kutoa fursa fulani labda mafunzo au nini kwa watu labda ambao ni fresh from school, au ambao wana uzoefu chini ya miaka 3, chini ya miaka 5, au kuanzia miaka 15 kwenda juu. Kwa hiyo kile utakachojiandikia, fursa zako zipo. Kila mtu ana fursa zake. Kwa hiyo hakikisha profile yako na hiyo. Kingine, at least weka email address yako. Mtu atakutafutaje? Pia tukisema DM tuwasiliane ni sawa, lakini kama unataka kuweka email yako, weka. Wengine hawapendi kuweka email zao kwa sababu moja au nyingine, ni sawa. Lakini vile vile labda kama hupendi kuchanganya email yako ambayo unaitumia kila siku na nini, unaweza ukafungua email yako maalum kwa ajili ya social media. Kwa hiyo labda kama fulani tuwasiliane na mimi kupitia email hii. Kwa hiyo unajua kabisa email ile ikiingia matangazo au ikiingia nini, unajua tu haya moja kwa moja yametokea wapi kwenye social media. Hayo ndio ambayo ningependa kuzungumza na wewe hii leo.
Siku nyingine tutaongea kuhusu mambo mengine, lakini hilo ni muhimu zaidi. Naomba uzingatie kuwa na profile nzuri ambayo itakutambulisha wewe mtu akikutafuta, sio kwamba atafute kwa kupiga simu, akikutafuta akupate. Asante.